Matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo tumeweza kumtembelea dada yetu, lakini niliyokutana nayo ni mazito sana. Mpaka sasa taarifa ni kwamba Fizza hayuko sawa kiakili. Dadangu hapa pia aliweza kupata majanga. Kuna mambo mengi sana ameweza kujitokeza, na hii imenifanya nijisikie vibaya zaidi kwa sababu kutokana na ukimya ambao niliweza kuwa nao kwa dadangu hapa. Mambo ni mengi, tusameane sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika, nimewakuta wazima, ni jambo kubwa sana. Sasa tutakwenda kuzungumza na dadangu hapa kuweza kufahamu hali halisi iko vipi, nini ambacho kinaendelea, sababu haya yote kuweza kujitokeza katika upande wa dada, majanga aliyopata ni nini, tutakwenda kuyafahamu. Kikubwa tu kwa nami mwanzo mpaka mwisho pamoja na dada yetu hapa ili uweze kupata mambo mengi zaidi. Dadangu, habari za saizi?
Nzuri.
Pole sana baba.
Asante.
Pole sana kwa sababu ulikuja kuweza kuwapambania ndugu zako, lakini hali imekuwa ni tofauti. Hebu niambie za toka kuachana siku ile kidogo, na mimi nilikuwa kimya, mambo yalikuwa yakiingiliana kidogo.
Mambo sio mazuri kwa kweli. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi mdogo wangu Fizza amekuwa kichaa na ametoweka nyumbani kabisa.
Fizza kachanganyikiwa kabisa.
Yeah. Kachanganyikiwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia sijui yuko wapi. Mara naambiwa sijui yuko wapi, yuko wapi, lakini ndio hivyo hatujui sehemu alipo. Yeah.
Na wewe uliniambia kwamba kuna majanga umeyapata.
Mimi kuna majanga nimeyapata, lakini kwa haraka haraka siwezi nikamlaumu mtu au nikamuhisi mtu. Ya kabla ya hii ajali kuna binti alikuja akiwa ni mjamzito. Alikuwa na hasira sana, akawa anamuulizia Sam, nikamwambia Sam hayupo. Akasema, yani akawa anaongea kwa hasira, akasema sasa tutamfanya kitu kibaya, awe Sam au ndugu yake yoyote. Aliongea sana kwa jazba, afu akaondoka. Kesho yake nikapata ajali. Kwa hiyo sijui ni yeye au mganga, ni sijui au ni ajali ya kawaida au I don't know.
Maana ulipata ajali
Yeah, nimepata ajali kubwa tu mguuni.
mguuni. Tunaweza tukaona kidogo. Aise. Pole sana dadangu. Hii ni ajali ya
Hii ya pikipiki nimeungua na exhaust, yani exhaust nimenilalia juu.
ilikuwaje?
Yaani ajali tu, tunajua siku ya ajali ajali, mimi sijui hata ilikuwaje. Sababu sehemu yenyewe ambayo nilipata ajali, sio sehemu ya kupata ajali. Yaani ndio hivyo yani.
Dereva alikuwa sio mwendo mkali?
Hapana. Angekuwa mwendo mkali ningeumia zaidi hapa.
Kawaida kabisa. Kwa kama ile exhaust kaja kukubana kwenye mguu.
Lalia.
Baada ya yule mwanamke kuja nyumbani na kuweza kukupatia hizo taarifa, umesema kwamba alikuja na ujauzito.
Alikuja akiwa ni mjamzito afu kapanic sana. Sasa sijajua ni nani yake Sam. Labda ni mpenzi wake, rafiki yake, au anafanya naye kazi, yani sijajua kwa kweli.
Na kikubwa ambacho alikuwa akizungumza ni kitu gani sasa sana sana katika mazungumzo yake?
Yeye alikuwa anamuulizia Sam na kulalamika sana. Baada ya kumwambia sijui alipo, akasema sasa yani yatafanya kitu kibaya ama kwa Sam au kwa ndugu yake yoyote. Yeah. Kauli alizoongea ni tata. Kwa hiyo sijui kitu gani kinachoendelea kati ya yeye na Sam.
Mara baada ya wewe kuweza kupata ajali hiyo na kuweza kupokea maneno kama hayo siku ya nyuma yake, moja kwa moja aliweza kumwamini kama ni yeye ndo kafanya hivi ama?
Kiukweli mimi siwezi nikamlaumu mtu sababu tuna vita kubwa. Sijajua ni yeye au mganga au ni mtu yoyote. Kwa hiyo mimi sitaki kumlaumu mtu kwenye hili. Yeah.
Sawa. Nataka kufahamu pia, umesema Fizza kwa sasa haiko sawa kiakili, afya ya akili haiko vizuri. Na umesema mara nyingi anashindaga sehemu gani, ama pengine kuna sehemu ambayo unajua kabisa kwamba hakosekaniki labda?
Hapana, Fizza mara nyingi alikuwa anashinda nyumbani na Sam au anaenda kwenye kazi zao hizo. Kwa kweli mimi mwenyewe ni mgeni na toka nimekuja sijaona kama anatoka. Kwa hiyo sija.
Yaani kwamba tetesi kwamba kutokana na afya yake kwa sasa akili haiko sawa. Kuna sehemu ambayo ushasikia kwamba ndio kuna sehemu fulani hivi anakaa sana?
Ya, kuna sehemu nimesikia hapo chini sio anapahitaji.
Kuna mtu aniletea ujumbe kwamba wamemuona pale, lakini nilivyoenda pale nikakuta tayari kashaondoka.
Ese, pole sana. Na hali yake ilikuwa imeanza lini? Tulipotoka sisi ilikaa muda?
Kama wiki hivi. Ndo akachange kabisa. Kwa sababu alikuwa hali ni mtu wa kulia, tu anashinda ndani. Kwa hiyo nahisi hata zile stress zimemfanya awe vile. Kinachoniuma zaidi ni kutoweka nyumbani na sijui alipo, sababu sasa hivi dunia imeharibika. Huwezi kujua huko kakutana na nini au vipi, yani ndio hivyo. Inanitia huzuni kwa kweli.
Aise, pole sana. Hakutuambia dadangu kwenye simu, japo najua sisi tulikuwa mambo mengi mengi, lakini nadhani ungetuambia yale ambayo yanaendelea, basi tungewahi kuweza kufika na kuweza kujua nini kinatakiwa kufanyika. Na pia nilikuwa nataka nikwambie kikubwa zaidi ambacho leo kimenileta ni kuhusiana na lile swala la dawa. Mimi kuna sehemu ambayo niliweza kwenda kama ambavyo tulizungumza na tukakubaliana, ambapo nilienda kwa mama mmoja hivi. Baada ya kuweza kufika kwake kumwelekeza na akakubali kusaidia tatizo lake. Lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo nimeelekezwa vimenishangaza, ni vizito kidogo.
Kama
Sijui kama itakuwa ni vizuri kuongea.
tuongee tu kwa sababu tuisheka ndani, yani tumesheka mbele ya kamera kila kitu, na kuna watu ambao wanatuangalia, tungeongea tu ili wajue jinsi ya kutusaidia wao au jinsi ya kucomment, kutupa ushauri hivyo.
Mfuatiliaji wa King Paul TV, nataka tushare nanyi kwenye jambo ambalo, pole sana dadangu, yeah. Kwenye jambo ambalo niliweza kuambiwa na mtaalamu kuhusiana na sakata la Sam. Kwanza aliweza kutoa uhakika kwamba watakuwa sawa, lakini ameangalia anavyojua yeye kuhusiana mtaalamu mganga yule ambaye ameweza kuhusishwa kwenye hiki, yeye amesema kwamba mganga hahusiki kabisa, yule mganga katika swala la kumfanya Sam awe na mwanamke vile, yeye hahusiki kabisa, na Sam ndiye ambaye ni chanzo kikubwa cha matatizo yote. Ina maana kwamba yeye kuna sehemu kumbe alikuwa ameenda baada ya tofauti na yule mama, naelewa yule dada ambaye tuliweza kuzungumza naye sisi, kumbe kuna sehemu nyingine alikuwa ameenda.
Tofauti na ya huyu.
Sasa kule ndo yakaja haya matatizo. Kwa sasa sijajua kwa nini Sam alikuwa ametuficha na nini, lakini ukweli ni huo, na yeye amesema kwamba kuna namna tu ambayo yeye alikuwa anaitaka katika masuala ya kufosi mahusiano, kulazimisha mahusiano. Na alipofanya jambo kwa ule dada, yule mganga ambaye tunasema kwamba yeye ndo amehusika, aliona kama anachelewa, ila kuna baadhi ya vitu vyake vilianza kukaa sawa katika upande wa riziki, lakini katika mahusiano akaona kama anachelewa, kwa hiyo ikabidi ajiongeze aende sehemu nyingine, na alikuwa kwa mwanaume, yani kwamba ni mganga wa kiume.
Sasa anachelewa. Sasa
Sasa baada ya kufanya hayo yote ndo matatizo yameweza kujitokeza. Ila yule mganga ambaye sisi tulienda ni hahusiki katika upande wa Sam pamoja na Fizza kuwa katika mahusiano. Umeona eh? Ila katika upande wa riziki yule mama alikuwa amelalamika baada ya kuona kwamba Sam kuna vitu amefanikiwa na rafiki yake alitumia mpaka kanunua kiwanja na nini, lakini hakurudi kwa yule dada.
hakurudi tena
Kwa hiyo yeye pia naye ana asilimia ya vitu vyake tofauti na vile.
na yule mwingine
Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo yule mganga alikuwa kweli naye amechangia, lakini si kwa hii swala la mahusiano kugandia na mdogo wake.
amechangia sababu ya riziki.
Sasa riziki ilikubali, lakini yeye alikuwa amejisahau kurudi na kuweza kumshukuru, unajua, kwa sababu aliambiwa kwamba aende, kama atafanikiwa basi yeye mwenyewe ataona kwamba atatoa kiasi gani, lakini hakufanya hivyo.
Ashukuru.
Kwa hali ndio iko hivyo kwamba kuna mganga hapa wa kiume ameonekana kufanya kazi nyingine ya Sam, na ndio ambayo amempelekea kwenye matatizo. Na ni sijui vitu vingine sisi zikazungumza, lakini ni vizito sana. Ila yote ya yote tuzidi tu kuombeana mambo akae sawa kabisa. Na kameramani, samani kusumbua kidogo, nichukulie mzigo. Kuna dawa mbili tu katoa. Dawa hizo katika maelekezo ameweza kusema kwamba wewe nisipokee hapa. Nashukuru.
Ni hizi hapa, wala hata usiogope, ni dawa za kawaida kabisa. Hizi ni dawa za aina tu mbili, mafuta pamoja na za kuchoma. Ina maana kama amesema kama hatofanya dada mtu basi atafanya Fizza. Sasa Fizza ndio hivyo kama hivyo.
Hayupo.
Ina maana yana changamoto, lakini hii itasaidia kila jambo ambalo limekusudiwa kwa ubaya katika upande wa Sam na Fizza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia basi tutaona Sam anarudi, tutaona Fizza anakaa sawa, umeona?
Sasa.
Na maelekezo nadhani ni ya kawaida tu katika upande wa mafuta na hii ya kuchoma. Nadhani tukishamaliza interview tutaelekezana kabisa. Naam. Sasa umepokea kwa moyo wote?
Kwanza nimefurahi sana jamani. Asanteni sana, nimepokea kwa moyo mmoja. Naamini pia Mungu atafanya wepesi wake.
Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake.
Yeah.
Sawa kabisa. Mfuatiliaji wa King Paul TV, kama ambavyo unaona hapa, dada yetu tumeweza kumkabidhi mzigo kutoka kwa mtaalamu kwa namna moja ama nyingine, kwa ajili ya kuweza kusaidia yale ambayo yapo katika changamoto, na kuna gharama ambayo naweza nikasema ilitoka, lakini nadhani mimi naye tutaongea sasa kwetu. Kama utakuwa na kidogo cha kuturudishia basi sio mbaya, ila mimi nataka nipambane kwanza kila kitu kikamilike, afu nikija kwako basi mambo yakae sawa. Kwa kama kutakuwa na gharama ambazo tutaweza kurudishiana, hata kama sio yote, Mungu atapojalia basi mambo mengine atakuja kukaa sawa, maana kule pia kuna kazi zake ambazo amezifanya. Kama ambavyo tulizungumza na kukubaliana, basi kila kitu kiko sawa kabisa. Na kuhusu mguu, naamini Mwenyezi Mungu atakubariki. Huu utakaa sawa tu.
Naamini hivyo. Japokuwa nimeumia sana, lakini pia nitajaribu kutafuta dawa nzuri ili niweze kupona kwa haraka, kwa sababu pia na mimi naomba tu ya mambo yaishi ili nirudi kwenye mji wangu. Yeah.
Na ulipanga kurudi lini?
Da, sijapanga kurudi mpaka mambo yaishe. Sababu siwezi kurudi mambo hayajakaa sawa, nitakuwa sijafanya kitu. Yeah.
Basi sijui kama tunaweza tukaangalia namna kumpata Fizza au tumuone tu. Na haya maeneo umesema unaweza kutuelekeza tuka
Yeah. Labda tutafute mtu mwenyeji, mimi sio mwenyeji sana.
na mtu sawa.
Atuelekeze maeneo.
Basi sasa ila wewe nadhani kwenye mguu tutaweza kusumbua.
Ya, mimi nitawapa tu mwenyeji muende, kwa kweli hata kutembea siwezi. Asante.
Basi sawa mfuatiliaji wa King Paul TV, kama ambavyo umeweza kusikia haya. Na pia Sam hajakutafuta kwenye simu kabisa.
Hapana.
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi, nadhani Mungu atasaidia ndani ya wiki hii utakuja kuniambia kama vile ambavyo ameniambia mtaalamu mama, kama ameongea yatatimia, basi haitopita muda Sam atarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa sawa, na hata huyu Fizza atakuwa sawa kabisa.
Mimi mwenyewe naamini hilo. Nashukuru sana kwa support yenu jamani.
Sijali, tuko pamoja.
Sawa.
Basi sawa, mfuatiliaji wa King Paul TV, mimi naamini nimefikisha jambo husika kwa dada yetu hapa. Basi kama una lolote lile, angusha komenti zako hapo chini na mambo yatakuwa poa kabisa. Naam.